Kauli mbiu ni hivi, watupe nusu ya zile pesa tulizotokana nazo, kwa sababu fainali imeisha.
Pesa zile za kombe wapatie advance.
Watupe advance, advance, advance.
Watupe, yani muda huu watupe tu tumalize game.
Unyama mwingi mwanangu.
Game imeshaisha.
Tayari mshamaliza.
Fainali tunachukua.
Mkikutana Alliance au Tiwana au Bilombe hapo inakuwaje?
Yani hata ikiwa timu yoyote ile.
Hata Mungu awe upande wao.
Atakajitokeza.
Atakijitokeza tu tunaichinja. Yaani hakuna mchezo kabisa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hai guys, mabibi na mabwana, Chazi Msambi Lengelela, nimeweka kambi ndani ya jiji la F2 bwana. Watu wana furaha kubwa sana baada kutinga finali bwana, kuicharaza vikali sana timu ya AFD Maendeleo. AFD walijigamba sana baada ya kuitandika timu ya R1 kupitia mikwaju ya penalty. Wamekutana na jiwe ngumu sana kulitoboa. Ilikuwa hatari sana. Hao hapa ni baadhi ya mashabiki wa Young Boys. Eh bwana, habari?
Fresh ndugu yangu.
Shwari mzee.
Shwari kabisa.
Ulilala na viatu.
Yani sija mpaka hivi halisi furaha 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 hatari yani.
Tumeaa tukuoga jana, tukuoga. Tukuoga jana, tukuoga mwanangu.
Safi kabisa.
Nini ambacho kiliwapatia furaha sana tofauti na siku zingine zote?
Timu yangu Young Boys baada ya kuingia finali walikuwa nasema eti Young Boys hivi na hivi, sijui haijafanya lolote kwenye hii
Kuingia finali baada ya misimu yote.
Maneno mengi sana kwa Young Boys.
camp, sijui hivi na hivi, lakini leo tumetinga finali na kwa kauli mbiu ni hivi, watupe nusu ya zile pesa tulizotokana nazo, kwa sababu finali imeisha.
Pesa zile za kombe wapatie advance.
Watupe advance, advance, advance.
Watupe, yani muda huu watupe tu tumalize game.
Unyama mwingi mwanangu.
Game imeshaisha.
Tayari mshamaliza.
Finali tunachukua.
Mkikutana Alliance au Tiwana au Bilombe hapo inakuwaje?
Yani hata ikiwa timu yoyote ile
Hata Mungu awe upande wao.
Kwa hiyo kuifunga Young Boys sasa hivi ni mahakama.
ni mahakama, yani hiyo imeisha. Ni kama vile mtu ametoka leo eti kesho naenda Ulaya, afu wewe useme leo utaenda Ulaya ama kesho utaenda Ulaya. Hiyo haipo. Ukishatoka umetoka Ulaya, Ulaya ni ya kwako.
Ondoka.
Ndo kama Young Boys na kombe, yani sasa hivi imeisha.
Mwanangu unyama mwingi, Young Boys unyama mwingi mwanangu.
Mzee vipi?
Shwari shwari mwanangu, tokosi.
Sana. Tokosi.
Tokosi ya mboka. Pana na ndai.
Hey, Baba Angela.
Pana Baba Angela. Pana na Young Boys.
Pande wewe mtu.
Njoeni F ya tatu mje mpate mashambulizi ya Young Boys.
Mara.
Jana tumelala na viatu, tumekunywa bia, kila design za pombe tumezinywa jana.
Safi kabisa.
Mwanangu, watoto wa FD walifikiri sisi ni RA.
Hela zipo kumwaga mwanangu.
Wakataka tuchezeshe michezo kama vile RA. Tulisema zege ilali.
Ilali.
Zege ila mechi ya jana mwanangu.
Madogo hawa watu.
Mapema tu mlikuwa mshamaliza.
Yaani ilikuwa ni chap chap mwanangu. Unyama mwingi.
Hamna kulalisha.
Furaha mtaani.
Young Boys hailazi zege.
Young Boys oye, Young Boys oye.
Hailazi zege.
Ara angepita wangekiona cha ntema.
Young Boys hailazi. Alawani ndo nilitaka apite. Alawani mwanangu, unyama. Alawani ndo nilitaka apite.
Wenyewe mashabiki,
Mashabiki, mashabiki, mashabiki, mashabiki.
Wangu alikiona cha ntema.
mashabiki.
Alawani baba Ali huyo. Ningeua baba Ali. Huyu ndo ningelaza chali chali mwanangu. Unyama unyama.
Vizuri sana walivyokuwa.
Shwari shwari. AFD ali mbaba sema hivi, alikufia sobia.
Hoya. Hoya. Awala sobia.
Nitaka Alawani apite mwanangu.
Awala sobia.
Ndio mlikuwa mnamvuta.
Nilimvuta Alawani.
Afike tu maneno.
Haje baba Ali, haje.
Nakwepa.
Alawani mwanangu.
Walikwepa wenyewe.
Ala wana tulikwepa eti.
Unyama, unyama.
Walikwepa kabisa.
Walikuwepo mwanangu.
Safi kabisa.
We.
Unyama mwingi. Alawani.
Arona anacharaza mzee.
Nani?
Cheza kina nani?
Huyu baba Ali sina shida humu.
Arona alishakuwa watandika.
Mtu ningemfunga humu humu hivi.
Baba Ali. He, mimi ndio ya RA.
Huyu mwenyewe ndiye kwa chimba huyu.
Ndio RA. Siulia wewe.
Baba Ali mwenyewe ndiye kwa chimba kupiga Alawani.
Siulia.
Mwanangu unyama.
Kwa mnawaambia nini watu wa AFD?
AFD niwaambia hivi.
Walifia sobi.
Wale ni watoto. Young Boys inapocheza mpira, AFD ni mtoto.
AFD. Kuna FD, sisi ni F3. Ni kama 2 3.
Unyama mwanangu. AFD ni mtoto.
Ipi kubwa?
Tatu.
RA Young Boys, Bilombe,
Tayari ushamaliza.
Ishatoka hiyo.
DE, Alliance, Feba ndio timu tunazo tukasema ati tuingie kwenye mashindano.
Pana FD.
Sio AFD.
Haya bwana, maneno ya mashabiki wa timu ya Young Boys.
Unyama, unyama, unyama mwanangu, unyama.
Muda mrefu sana walikuwa hawajatinga final na leo wametinga.
Unyama mwanangu. Tumeingia
Na sio kutinga tu,
Je,
kombe kwetu.
na sio
wanakwenda na nini? Watachukua ubingwa au vipi?
Kombe kwetu.
upo muda wote.
Mwanangu, unyama mwanangu, pombe tunaenda kunywa pombe mwanangu.
Awe.
Hii kombe ya namna hii kwa mara hii tunamaliza game.
Tunaenda
Haya bwana, mimi nataka nikapiga stori na mashabiki wengine. Bwana, hapa nakutana umati wa watu mashabiki wa timu ya Young Boys. Bwana, anza kwa kujitambulisha. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shomari, naishi katika kijiji cha Isri Village. Ya mshabiki sugu kabisa, tena ni mchezaji wa Onze Kibuji. Ila mimi mshabiki sugu wa Young Boys.
Okay, safi sana. Vipi, hebu tueleze mtachukua kombe?
Yaani hiyo ni lazima, sio ombi. Hiyo ni lazima kombe ifike zone ya 7.
Muda mrefu sana mlikuwa hamuonekani kwenye hatua za final na leo hii mmeonekana kwenye final. Nini ambacho mmekibadilisha?
Mabadiliko yapo mengi tu. Ya Mabadiliko yako mengi sana. Ya kama kuna ligi moja tukuingia, ya tulikuwa tunajiandaa kabisa na tulivyoingia tumerudi na kitu kipya. Ndio maana tunasema kwamba mabadiliko yapo mengi.
Sawa, baada ya kuifunga timu ya FD, maana FD iliwapiga watani wenu R1 na nyinyi mkaifunga, furaha ilikuwaje?
Furaha ilikuwa nyingi sana sana tena sana tu, Unyama zaidi.
Unyama zaidi.
Finali lazima kabisa. Ya tulisherekea sana kupitia kiasi yani.
Kati ya FD, kati ya Alliance D1, ni timu ipi ambayo mnatamani kukutana nayo hapo?
Yani hapo hatuna uchaguzi kwa sababu timu yoyote ambayo itakuja mbele atakayejitokeza tu tunaichinja.
Atakayejitokeza
Yani hakuna mchezo kabisa.
Okay bwana, hawa ni kati ya wale wachache mashabiki timu ya Young Boys. Huu ulimi nao huu. Hey, kamdomo. Bwana, mashabiki wa timu ya Young Boys wamekwenda kutoa lao la mwisho kutoka moyoni. Wanasema kwamba lazima ubingwa wachukue. Charles Msambia, Sadi TV.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.